Maonyesho hayo ambayo ni ya siku 3 yanafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mlimani City, ambapo mgeni rasmi Katibu Mkuu wa Wizara ya Biashara na Uwekezaji Profesa Adolf Mkenda amewataka wafanyabiashara na wawekezaji nchini kujitokeza.
Na sisi upande wetu tungependa Watanzania wanaofanya shughuli kama hizi waje waangalie. Kuna fursa ya kuweza kuwa agent. Kwa mfano kuna bwana mmoja anatengeneza tiles na ceramic nzuri sana. Yeye ana shida yake moja tu, anataka Mtanzania ambaye atafungua ofisi kubwa ya kuja kuuza hizo ceramics na tiles Tanzania na katika nchi jirani DRC, Zambia, Malawi. Kwa hiyo kwa wale Watanzania wanaopenda kufanya biashara kama hiyo waje.
Naye balozi wa Tanzania nchini Misri Mheshimiwa Mohamed Hamza ameendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara wa Tanzania bara na Zanzibar kuangalia fursa zitakazowafaidisha kwa kuwa mbali na kutafuta masoko, na baadhi ya makampuni hayo yana lengo la kutafuta wabia na mawakala.
Wenzetu wana bidhaa nyingi tena ambazo ni nzuri ambazo tunaweza tukazitumia kwa maisha yetu ya kila siku. Lakini vile vile wito kwa wafanyabiashara, tuitumie nafasi hii. Wanahitaji mawakala, wanahitaji wabia, wanahitaji wafanyabiashara wenzao. Lakini zaidi vile vile tuje tuzungumze nao kwa ajili ya kuwavutia kuweka viwanda vyao hapa nchini.
ZBC imetembelea katika baadhi ya mabanda na kuongea na washiriki.
Kwamba tujitahidi kuboresha vifungashio vyetu ili tuweze kupandisha thamani ya bidhaa yetu.
Tuwe na ahadi za vitendo kwa ajili watu kama hawa wanahitaji kuja nchini Tanzania kuja kuwekeza.
Maonyesho hayo yameandaliwa na kampuni ya Expo One, ambapo jumla ya wafanyabiashara 100 kutoka makampuni ya nchini Misri na mengineyo kutoka nchi za Mashariki ya Kati wanashiriki katika maonyesho hayo. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Kennedy Lucas wa ZBC.